Tusiwe nchi ambayo tutachukua sheria mikononi mwetu. Ati hii shamba huyu atatoka kwa nguvu, huyu atafanya hivi, huyu nitaua, huyu nitamchukulia panga. La. Kwa yule mtu ambaye atafikiria atapata suluhu kwa barabara hiyo, ajue ya kwamba sheria zetu za Kenya husema ya kwamba ukiua mwenzako, barabara yako ni moja peke yake, ni kinyonga. Na hiyo sio sheria ya Uhuru. Hiyo ni sheria ya taifa ambayo imeundwa na hawa wajumbe wako hapa. Ya? Tunaelewana? So mtu asifikirie anaweza kutumia excuse ya kwamba walikuwa wanapigania shamba, uue mwenzako, wewe ukimuua uanze kuhesabu hata wewe siku zako, kwa sababu hata wewe utamfuata, muende mukapiganie huko huko, mtakuwa mmepatana. Yeah. Yeah? Yeah? Kama kuna suluhu, njooni tuongee, njooni tujue ni namna gani, huyu nani yako, makosa iko wapi, makosa iko wapi, tupate barabara, tupate suluhu, tusonge mbele, tufurahiane, tuishi pamoja kwa amani. Si ni hivyo wenzangu? Na huo ndio mwenendo wangu mimi. Naona hapa tumeketi, mimi sijali kama huyu ni ODM, huyu ni nani, hakuli ODM, mimi sikuli Jubilee. Tunakula jasho ya kazi hii ambayo tunafanya. Eh? Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao hawataki watu waje pamoja, hawa sio watu ambao wako na suluhu ya shida. Kwa sababu suluhu ya shida yatakikana uketi uongee. Siwezi kukaa hapo useme siwezi ongea na wewe, wewe ni Mkristo. Siwezi ongea na wewe, wewe ni Muislamu. Siwezi nikae na wewe, wewe sijui ni wa chama gani. Siwezi kukaa na wewe, sijui wewe ni mwanamke na sisi hatukai na wanawake. Tuheshimiane zote. Kura ni kura, inakuja na inaenda, tutabaki. Lakini lazima tutafute ile barabara ambayo itahakikisha ya kwamba viongozi wamekaa pamoja, waongea pamoja, watatua shida zao pamoja, na wanashirikiana kuleta Wakenya pamoja, lakini sio kutenganisha. Kwa sababu kutenganisha viongozi mwishowe ni kuleta vita kwa wananchi. Na sisi tunataka Kenya ya amani. Na hiyo ndiyo barabara na waomba wenzangu tuipitie na muone yale ambaye yatabadilika.